Sisi Wizara ya Afya pamoja na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI, wizara zingine pamoja na wadau wengine, tunatarajia kuzindua kampeni ya utekelezaji wa mpango shirikishi na harakishi awamu ya pili dhidi ya Uviko-19, hasa kuhusiana na swala la chanjo nchini, utakaofanyika tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2021 jijini Arusha. Naomba niwashukuru sana wanahabari kwa ambao mmekuwa tayari kuja na mmekuwa mkifanya kazi kwa karibu pamoja na sisi Wizara ya Afya na wadau wetu. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliridhia matumizi ya chanjo ya Uviko-19 na mnamo tarehe 23 Julai 2021 kwa mara ya kwanza Tanzania ilianza kutoa chanjo hizi za Uviko-19 kwa kuanza na chanjo ya Janssen, baadaye ilifuatiwa na Sinopharm ambazo zinaendelea sasa hivi na Pfizer. Aidha, hadi jana tarehe 14 Disemba mwaka huu, jumla ya wananchi 1,275,795 sawa na asilimia 2.2 walikuwa wamepata chanjo kamili na kupata kinga dhidi ya Uviko-19. Lengo la serikali ni kufikia asilimia 60 ya Watanzania wote. Ndugu wanahabari, ili kufanikisha malengo ya awamu ya pili na matumizi ya ili kufanikisha malengo ya awamu ya pili hii ambayo inalenga kuhamasisha chanjo, tunategemea kutumia zaidi watoa huduma ngazi ya jamii, kwa Kiingereza tunaita community healthcare workers, tofauti na ile kampeni ya kwanza ambayo tulizindua mwezi Septemba, ambayo ile kampeni pia ilitusaidia sana katika kumaliza chanjo za Johnson Johnson, tukazimaliza zote, tukaanza na Sinopharm. Kwa ile kampeni ya kwanza ilifanikiwa sana, lakini pia tumekuja na hii ya pili ili tuweze kufanya hili zoezi liwe endelevu, lisiwe linaenda kwa kampeni kwa kampeni tu, liwe endelevu, liote mizizi ndani ya jamii. Kama nilivyosema, tunashirikiana na wizara zingine ikiwemo Ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuwawezeshe wahudumu wa afya ngazi ya jamii tuweze kuwatambua katika ngazi ya mitaa, ngazi ya vijiji na vitongoji, na kuwajengea uwezo wa kuwapatia mafunzo kuhusu kinga ya Uviko kwa kutumia afua ya chanjo pamoja na mbinu zingine. Mfano, katika mikoa ya Mwanza, ili kutekeleza hili lengo letu la kuwajengea uwezo, katika mikoa ya Mwanza, Dodoma, Manyara, Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Songwe, Kilimanjaro, Geita, Ruvuma, Morogoro, tayari wahudumu zaidi ya 8130 wamepatiwa mafunzo ya kwenda kuelimisha na kutoa chanjo ya Uviko katika ngazi ya jamii kabisa. Ndugu waandishi, katika mpango shirikishi huu ambao tunaenda kuzindua mjini Arusha, ambao ni wa pili dhidi ya afua ya kinga ya Uviko sasa ya chanjo, zinaelekezwa timu zote za afya za halmashauri na mikoa. Kama mnavyofahamu, huwa tunakuwa na timu katika ngazi ya mikoa na wilaya pamoja na vijiji na vitongoji ambazo zinasimamia mambo ya afya. Basi tunazielekeza kwamba ziwatumia hawa wahudumu wa jamii kuhamasisha, kwa sababu wako karibu na jamii, ili wananchi wengi waweze kuitikia kwenda kuchanja, lakini pia kujikinga kwa njia zingine. Lengo la serikali ni kushirikiana na wananchi wenyewe moja kwa moja na wadau wa maendeleo kuongeza chachu ya watoa huduma ngazi ya jamii kuendelea kuelimishana na kuhamasishana ili kuchukua tahadhari pamoja na kupata chanjo na kufuata maelekezo ya wataalamu kupitia kampeni mbalimbali ambazo zikitolewa. Kwa hiyo hii kampeni ambayo tunaenda kuizindua mjini Arusha itakuwa inategemewa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, Inalenga kwenda kuwawezesha serikali za mitaa, kwa maana ya serikali za vijiji, serikali za mitaa zenyewe na watu wa chini kabisa kwenye ngazi ya kaya na jumuiya waweze kulisimamia zoezi la elimu ya utoaji wa chanjo na kinga zingine, afua zingine za kinga, liwe endelevu. Naomba nisisitize ili zoezi liwe endelevu kwa sababu mwanzoni tulianza na mijini au.